Simba walikuwa wakifuatilia kwa karibu mchezo wa marudiano wa Young Africans dhidi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Wako hapa Singida, walikuwa na mchezo wao leo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Big Stars. Young Africans amefanikiwa kutinga hatua ya makundi kwa kumpunga goli moja Club Africain akiwa nyumbani kwake. Tuzungumze nao tu, pengine wamefurahishwa na hichi ambacho kimetokea, lakini pia wanalipi la kuambia watani zao kuelekea makundi. Huko kuna timu nyingine nzuri zaidi. Brother, habari yako?
Nzuri.
Mbona kama umepoa? Afu sijawazoea hivi.
Hamna, sijapoa.
Kama mmeishiwa pozi hivi.
Hamna, sijapoa, ndo nilivyo tuseme.
Ndo style.
Ndo nilivyo yani.
Bana game umeshuhudia.
Yes, nimeshuhudia.
Kitu gani pengine ambacho umekiona kwa Yanga ambayo imecheza leo kule Tunisia na Yanga ambayo ilicheza pale kwa Mkapa mechi hii hii na Club Africain?
Kuna utofauti. Kwanza niwapongeze kwa kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la losers.
Kombe la Losers tena.
Losers maana msemaji wao si mhamasishaji wao alisema kombe la shirikisho ni kombe la losers.
Mimi najua shirikisho.
So nasi tunatembelea katika kauli mbiu hiyo hiyo kwamba ni kombe la losers. Na Mungu alivyokuwa fundi, last time alisema kwamba kombe la shirikisho ni la losers, cause Simba alitoka Champions League akaenda shirikisho akaita losers. Mungu alivyokuwa fundi akamwambia simuita wenzio losers, na basi nenda huko huko.
Wamefanikiwa kutinga huko.
Yes, wamefanikiwa. Mimi nawaombea Mungu waende mbele zaidi, japo kuna weakness zipo, hususan katika games za nyumbani.
Yes.
Katika mashindano haya, shinda kwako, sio ugenini. Ugenini nenda katafute walau pointi moja, au ukipata zote tatu family life. Sasa ndugu yetu yeye hapa huwa anapoteza, na alipoingia ni pagumu zaidi, sio tena katika zalani, si zolani wale, no, sio huko. Na pia nimpongeze kwa kujiamini, japo kuna mambo mawili matatu leo yalitokea, ikiwemo penati zile.
Mambo gani tena?
Ni kama penati, mchezaji kapigwa buti, refa kaminya. Matokeo yake ndio ilikuwa riziki ya Yanga, goli moja hilo hilo, nchecheme nchecheme.
Nataka kuanza kuleta mambo yenu mashabiki.
Ah, no, reality ukiangalia mpira tumeshuhudia, japo walianza wote kwa kupooza, na Yanga alikuwa anatafuta penati aende kwenye hatua ya penati.
Sababu mpira pia umeshuhudia. Okay. Penati.
Yes, lakini bahati niliwaambia wenzangu kwamba riziki ni ya Yanga, na hata walivyonyimwa penati wale African, nikamwambia riziki ni ya Yanga, kutatokea jambo hilo.
Kwa mimi kutatokea jambo.
Nawapongeza, nisiweke unafiki wala nisiweke unazi wa klabu, hilo nawapongeza katika hilo.
Yule yule aliyesababisha suluhu ya dabi 1-1 Simba na Yanga, huyo huyo amepeleka tabasamu kwa wananchi, Stephane Aziz Ki.
Yeah, ndio riziki yao ilivyo.
Pengine ni mchezaji wa aina gani? Kwa sababu amekuwa akibadilisha matokeo na leo tumeshuhudia pia goli lake ambalo amefunga. Ni kama nafasi ambayo huwezi ukategemea kama atafunga.
Yes, ni mpira wa rebound ule, mpira wa rebound na one mistake katika mpira kuna kitu huwa mimi nasema one mistake one goal, na ndicho kilichotokea. Wale wame rebound imepigwa, mpira umemfikia mguuni, umejaa, kaweka. Lakini pia yani sana sana niwasisitizie tu, waendapo ni pagumu, yasije ya mwaka 2018 unaburuza mkia.
Ehe, hapo kwenye kusisitiza.
Maana klabu bingwa nafikiri ni miaka 20 na kitu imepita tangu ameingia 24, yes, tangu ameingia makundi.
24
Hicho alichoingia amekirudia cha 2018, na katika kukirudia 2018 basi wasiende kuburuza mkia ili kusudi kuendelea kulitia aibu taifa. Maana always wamekuwa ni kulitia aibu taifa. Mungu kawaona, basi msimu huu wajishikilie pale walipoonekana.
huku Dar es Salaam mechi ya kwanza Club Africain inaonekana kama vile wanapoteza muda, hawachezi ule mpira ambao walikuwa wanasifa wanacheza. Mpaka dakika za mwishoni mwishoni walitafuta kama nafasi tatu hivi. Wewe ambao umeushuhudia leo, je, umeionaje mchezo wa kwanza na huu, kwa sababu pengine wameonyesha makali ambayo uko kuonyesha?
Yes, first half ilikuwa ni kama Dar es Salaam walivyocheza. Kila mtu alicheza kwa kurelax, akacheza kwa kama Yanga naye akawa analipa kama yale walivyokuwa wanafanya African hapa Tanzania. Lakini second half African walikuja kwa nguvu zaidi, wakitafuta gol, waliamini watapata gol, lakini haikuwa riziki yao. Goli likaenda upande wa pili.
Japo wengi hatujapendezewa, lakini ndio hivyo.
Kwa mjapenda mtani awakilishe nchi jamani.
Ndio hivyo, utafanyaje? Adui yako huwezi ukamwombea mazuri hata siku moja.
Au ndo mmenyewe kwa sababu safari zikawa ndefu.
Hapana, hapana.
Nimekuelewa.
Hapana, katika mpira chochote kinatokea. Katika mpira chochote kinatokea. Yes, na kama ni mwanamichezo au mtu ambaye unaufahamu mpira na kuujua, basi kuna matokeo matatu. Katika matokeo matatu ndugu yetu kapata moja, ila uko mbele mimi namsisitiza tena akajishikilie. Sio kwa lele mama kusema atakutana na Zalan, atakutana na Al Hilal sijui, hapana.
Ila umeona ile fighting spirit ya wachezaji leo.
Yes, nimeona Yanga always nisiwe mnafiki, always wamekuwa na fighting spirit nzuri na hususan second half, japokuwa leo walizidiwa, lakini ndio hivyo, riziki ikawa upande wao.
Shukrani sana.
Insha Allah.